Bwana asifiwe, watoto wa Mungu. Kwa hiyo sasa nataka tuone toba ni nini. Toba ni nini? Maana hapa tunaweza tukaongea tu toba, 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 toba. Nataka tuone kidogo kwa kifupi tu, toba ni nini? Jambo la kwanza, toba ni kutambua kosa na kukubali kugeuka na kuacha dhambi au njia mbaya. Kutambua kwanza. Ili kabla sijaingia kwenye hiyo toba tunayotaka tuielezee, kwanza jua, elewa kwamba hiki kitu ni kosa. Kwa hiyo kama nimekosa, nahitaji matengenezo, nahitaji kurudi, kukubali na kugeuka na kuacha dhambi au njia mbaya. Toba, lazima ujue kwanza, mimi nimekosea wapi, maisha yangu yakoje, njia zangu zikoje, mwenendo wangu ukoje, tabia zangu zikoje. Maana usipotambua sio rahisi sana kukwambia habari ya toba. Yaani usipoelewa kwamba hili ni kosa, utaona upo sawa tu. Yaani utafika mahali watu wanakwambia hili ni kosa kwako, hautaona. Kwa hiyo jambo la kwanza ni kutambua kosa ili uelekee kwenye toba. Lakini pia jambo lingine, kugeuka moyo. Toba yani ni jambo la, yani ni kitu ambacho kinanifanya mimi nigeuke, niache mambo mabaya, nirudi kwa Mungu mahali ambapo nimetoka. Kwa hiyo jambo la pili kabisa, kugeuka moyo, matendo na muonekano wako. Watu wamuone yule yule, lakini ndani yake amebadilika. Hebu ngoja tusome kitabu cha Waefeso. Waefeso ule mlango wa 4 mstari wa 7 tutaanza nao. Inasema, lakini kila mmoja wetu alipewa neema kwa kadiri ya kipimo cha kipawa chake Kristo. Hivyo husema, alipopaa juu aliteka mateka, akawapa wanadamu kipawa. Basi neno hili alipaa maana yake nini? Ngoja kwanza, unaweza kukuta hapa au 17. Samahani, naomba tuanzie mstari wa 17. Ni hapo hapo Waefeso 4 mstari wa 17 tuanzie. Inasema, basi nasema neno hili tena nashuhudia katika Bwana, tangu sasa msienende kama mataifa waenendavyo katika ubatili wa nia zao, ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao, kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, ambao wakiisha kufa ganzi wanajitia katika mambo ya ufisadi, wapate kufanyiza kila namna ya uchafu kwa kutamani. Bali ninyi sivyo mlivyojifunza Kristo, ikiwa mlisikia mkafundishwa katika yeye, kama kweli ilivyo katika Kristo, mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya, na mfanywe upya katika roho na nia zenu, mkavae utu upya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na katika utakatifu wa kweli. Mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza. Mwambie jirani yako inawezekana. Mwambie inawezekana kuuvua huo mwenendo. Mwambie inawezekana kuvua hiyo tabia. Mwambie inawezekana kuvua hayo matendo yasiyompendeza Mungu. Haleluya. Inawezekana. Amen. Ndio maana hapa anatuambia mvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani. Utu wa zamani ni ule usiotaka kuwa karibu na Mungu. Umezoelea maisha ya dhambi, umezoelea maisha hata kama Mungu yuko mbali. Yaani mtu haoni shida. Usipende maisha ya namna hiyo. Tamani Mungu awe karibu na wewe. Kwa hiyo toba ni kugeuka kwa maana kabisa, yaani unageuka moyo, Unageuka matendo, sio sura. Kuna wakati inawezekana huyu mtu ni mwenye dhambi ama ni mlevi. Tuchukue picha ya mtu mlevi. Mlevi wakati mwingine unaweza ukamkuta ana makovu, ameumia, yani hafai. Lakini anapoamua kugeuka na kurudi kwa Mungu, Mungu anaanza kumtengeneza ndani na baadaye ile sura inakaa sawa sawa. Si ndio watu wa Mungu eh? Sasa usianze kwanza kutengeneza ya nje, geuka kwanza moyo. Hiyo ndio toba. Mungu anataka kwamba hili jambo hapana, nataka nikae hapa, kuna mahali nimetoka, nataka nirudi. Kwa nini? Inawezekana ukikaa namna hiyo, kuna mambo kwako yalikuwa hayawezekani, unataka kuyaona katika hali ya damu na nyama, hayataonekana bila kugeuka moyo. Lazima kwanza huku ndani kukishakaa sawa sawa, na hapa nje patakaa sawa. Haleluya. Anasema mumvue kwa habari ya mwenendo wa kwanza, utu wa zamani unaoharibika kwa kuzifuata tamaa zenye kudanganya. Tamaa zenye kudanganya. Na hichi kipindi adui anatudanganya kweli kweli, halali usingizi na hachezi mbali, anacheza na wana wa Mungu, hachezi nje ya wana wa Mungu. Yaani kazi yake anatafuta wa kwenda nao, anatafuta wa kuwaondoa kwenye uso wa Mungu. Kwa hiyo halali usingizi. Inawezekana ukaamua kabisa sitaki haya maisha, lakini ghafla tu unaletewa tamaa zenye kukudanganya, unaingia umeharibikiwa. Amen. Anasema mfanywe upya katika roho na nia zenu. Hiyo ndio toba, kwamba nilikuwa na maisha haya, sasa nayaacha, naanza maisha mapya ndani ya Kristo. Haleluya. Mwingine ananiangalia asema mama anafikiri inawezekana. Nataka nikwambie inawezekana. Kwa mwanadamu haliwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Haleluya, haleluya. Kama ingekuwa haiwezekani, tusingepewa hili neno kwamba mkauvue utu, mkauvae mtu mpya ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Yaani kama lingekuwa haliwezekani, Biblia isingetuambia tukauvue huo mwenendo, isingetuambia tukayavue hayo matendo, isingetuambia tukavue hizo tabia, ingetuacha namna tulivyo, kwa sababu haiwezekani. Lakini hapa inatuhakikishia kwamba inawezekana kuvua mambo mabaya. Amen, watu wa Mungu. Halafu inasema ulioumbwa kwa namna ya Mungu katika haki na utakatifu wa kweli. Haleluya. Yeye alishaiachilia damu yake, yeye alishaimwaga damu yake kwamba dhambi zetu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe. Kwa nini? Damu ya Yesu inafuta kila aina ya dhambi, lakini namna ya kujisafisha ni jitihada ya mtu binafsi. Yaani kupaendea pale patakatifu, kukiendea kiti cha neema na rehema ni jitihada yako kwamba naenda, Baba najua nimekosa. Yaani unang'ang'ana. Haleluya. Mwingine anasema tulishakombolewa Bwana, nimekombolewa na Yesu. Si ndio? Hebu tuimbe kidogo. Nimekombolewa na Yesu aliyenirehemia kwa bei ya mauti yake, nimekuwa mtoto anakombolewa. Kombolewa, kombolewa. Yaani alitukomboa kwa gharama. Amen, watu wa Mungu. Akakubali kudharauliwa, akakubali kutukanwa, akakubali kutemewa mate, akakubali kuvuliwa nguo kwa ajili ya kutukomboa. Kazi yake alishamaliza. Haleluya. Kazi ya kujisafisha ni ya kwangu mimi na wewe. Haleluya.
Lazima tujisafishe. Anasema mkatoe ile chachu ya kale mpate kuwa donge jipya. Mwambie jirani yako, safari uwe donge jipya. Mwambie tena uwe donge jipya. Kwa sababu Biblia inaniambia chachu kidogo huchachua donge zima. Dhambi kidogo inachachua na wengine. Haleluya. Kwa mtu mmoja dhambi iliingia ulimwenguni na ikawatawala na watu wote, hata walio wasiofanya dhambi inayofanana na hiyo. Kwa sababu gani? Chachu kidogo chachua donge zima. Kwa hiyo anasema mkaiondoe hiyo chachu. Amen. Wangapi wanasema lazima iondoke? Anasema kama vile mlivyo hamkutiwa chachu. Sisi hatukutiwa chachu. Ni nani aliyetia chachu ndani yetu? Sema ni adui. Yeye ndio aliyeanzia kwenye bustani ya Edeni pale. Akawatafuta Adamu na Eva waliokuwa na maisha mazuri ya baraka, akawaingizia chachu yake. Alipowaingizia ile chachu ikatembea mpaka na kwetu. Amen, watu wa Mungu. Kwa hiyo Biblia inatuambia tuiondoe hiyo chachu. Kwa sababu gani? Pasaka wetu amekwisha kutolewa kuwa sadaka, yaani Kristo. Kuna dhambi zingine hazikuachii kwa sababu ziliwekwa na mihuri, lakini wiki hii tunaenda kuzipangua. Haleluya! Kwa sababu gani? Biblia inasema Pasaka wetu amekwisha kutolewa kama sadaka. Kwa hiyo haijalishi kuna dhambi zingine ziligongwa, hii familia sio wa kusoma, wakatoa na sadaka. Pasaka wetu amekwisha kutolewa kama sadaka, ni ukombozi kwetu. Amen. Tuko pamoja watu wa Mungu, eh? Tuko pamoja. Lakini tunapotubu kweli ni sawa na kumrudia Mungu kwa upya. Kumbuka tunajaribu tu kuiangalia ile toba ya kweli, afichaye dhambi zake. Yaani toba ya kweli ni kumwambia Mungu kila kitu kwa wazi. Wangapi tunamfahamu yule mwana mpotevu? Ukipata nafasi utaenda kusoma kitabu cha Luka mlango wa 15. Unaweza kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa 24. Utapata habari za huyu mwana mpotevu. Naipenda toba yake sana. Napenda yale maombi yake kuliko unavyofikiri. Kwa sababu gani? Yeye alitambua. Yeye alijua mahali alipokosea. Yeye alijua kwa nini anakula chakula cha nguruwe. Yeye alijua yale maisha sio saizi yake. Yeye alitambua ile hali sio ya kwake. Halafu alipojua akasema, sitaficha dhambi yangu, lazima niende nikaiseme waziwazi, na nitakapoisema waziwazi sitairudia tena. Nitakapoacha kuirudia, alijua nyumbani mwa baba yake kuna baraka zote. Haleluya. Biblia inaniambia kwenye mstari wa 17, alipozingatia moyoni akasema, ni watumishi wangapi kwa baba yangu wanaokula na kusaza, halafu mimi niko hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kwani ni Wakristo wangapi nyumbani mwa baba waliobarikiwa, wala sio kupitia uganga, wala sio kupitia uchawi, bali Mungu ameachilia hizo baraka. Wapo hawapo? Kwa nini wamebarikiwa kwenye hii madhabahu, halafu mimi na wewe tunaishi maisha ya kulia, tunaishi maisha ya shida? Haiwezekani. Wiki hii tunamwambia Baba, nimezingatia moyoni. Ni watu wangapi wanakula baraka? Wengine wala sio Wakristo, wengine hata ni wapagani, lakini kwa sababu wamekaa na Mungu sawasawa, wanakula nyumbani mwa Bwana, wanashiba na kusaza. Halafu mimi sijui hata kesho naamkaje, sijui hata maisha yangu yanakuwaje. Hapana, alipozingatia moyoni aliondoka, akasema naenda kwa baba, naenda kumwambia baba, nisamee, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako. Halafu anamwambia wala usihangaike kunirudisha kwenye ile nafasi yangu, nifanye kama mmoja wa watumishi. Lakini baba alimuona hata kabla hajafika, akasema siwezi kumfanya mwanangu kama mmoja wa watumishi, nafasi yake iko pale pale. Namwambia mtu mmoja, nafasi yako iko pale pale. Haleluya. Kazi tulio Rudi.